Ukisikia kumekucha ujue kumekucha kweli. Sasa moja kati ya story ambayo imekuwa ikitrendi katika mitandao ni issue ya Zamaradi Mketema pamoja na Faiza Ally. Bwana bwana, wametoleana maneno makali kweli kweli mpaka kupelekea kuanza kutoleana siri za ndani ambazo tulikuwa hatuzijui. Faiza anadai kwamba Zamaradi ni nyoka, ni mtu mbaya sana. Kuna kipindi Zamaradi aliungana na marehemu mzazi mwenzake Mr. Ruge Mutahaba ili kuweza kumuharibia Sugu uchaguzi. Kama unakumbuka kipindi kile Sugu alikuwa ni mbunge wa Mbeya kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa Faiza kwa sababu ni mzazi mwenzie na Sugu alikuwa anatumika hapo katikati ili waweze kumuharibia. Sasa kinachomshangaza sasa hivi Faiza, eti Zamaradi anaanza kumuita Sugu kaka, yani anaanza kujifanya kama ni mwema kwake kwa kuwa Faiza na Zamaradi kwa sasa hawana urafiki tena. Kwa hiyo kuna mengi mazito ambao wamekuwa wakijibizana hapa. Zamaradi amekuja amejibu. Kuna posti ambayo aliposti Sugu kupitia Instagram page yake. Tunafahamu waga ana show yake ile ya wakongwe, anarudisha wakongwe wanakuwa wana perform. Akana posti kwamba tarehe 22 atakuwa na Mr Nice. Zamaradi akaenda kucomment kwamba Taita, hii nitakuja kaka. Baada ya Zamaradi kucomment vile, Sugu alikwenda kumjibu kwamba karibu sana dada yake, umekosa mizuka mingi sana, kama amemjibu Zamaradi. Kwa sababu Faiza amemfollow Sugu, akaona huyo nyoka tena kaenda kumuita baby daddy wangu kaka, hakati yeye alitumika kutaka kuharibu uchaguzi wa mzazi mwenzangu. Vipi tena anaendaje kumuita ex wangu kaka? Wanaitana tena kaka na dada. Ile kitu Faiza akawa hajaipenda, akaamua sasa kuja kumchana Zamaradi. Hapo ndipo ambapo mambo yamekuwa mazito. Aliposti picha yake afu akaandika kwamba sema kuna binadamu wana sura nyingi sana, stori ya maisha yangu. Miaka ya nyuma nilipopelekwa mahakamani kudaiwa mtoto, rafiki yangu wa karibu akaniletea mtoto wa baba wa mtoto wangu na akashawishi mpaka nikamuweka wazi. Alichangia kwa kiasi kikubwa sana mimi kusema hata nisiyotakiwa kuyasema, mradi vipindi vyake viende. Na wakati wa uchaguzi akashauriana na marehemu mzazi mwenzie tumuharibie uchaguzi. Nakumbuka kuna hoteli moja nilikuwa nakula na Baba Lee, ghafla nikapigiwa simu nipelekwe Mbeya na marehemu yule baba. Hapo hapo bibi ndio kapiga simu ili nikaharibu uchaguzi, nikakataa. Baada ya kuachana urafiki na mimi, eti leo kawa shabiki wa ex wangu ambaye hakuwahi kumpenda, eti wanaitana kaka na dada. Ah jamani, nisingesema hili ningekufa. Huku duniani tuna watu bwana. Akanadai kwamba kuna kipindi fulani Faiza aliwahi kuposti picha yake akiwa amevaa diaper, alikuwa anasherehekea kumbukizi yake ya kuzaliwa. Sasa Sugu baada ya kuona vile akiwa mbunge akaanza kudai mtoto wake. Sakata lake likawa kubwa sana, anamhitaji mtoto aishi naye na mtoto bado ni mdogo, kesi ikaenda mpaka mahakamani. Kwa hiyo kwa mujibu wa Faiza, Zamaradi akaja akaleta mtoto akidai kwamba ni mtoto wa Sugu, waweze kumharibia Sugu kuonekana kwamba mbona ana mtoto mwingine, kwa nini amng'ang'anie Faiza tu? Kwa hiyo issue ikawa kubwa. Hapo hapo anadai kwamba Zamaradi aliungana na marehemu Ruge Mutahaba ili waweze kumharibia Sugu kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wakawa wanataka wamtumie Faiza wampeleke Mbeya aende kuharibu uchaguzi. Baada ya Faiza kuandika hivyo, Zamaradi alikuja kujibu kupitia Insta story yake, alikwishafuta tayari, akaandika kwamba Zama nyoka, Zama mbaya, Zama hafai, Zama mnafiki, Zama mshenzi, yote nimekubali na nimepokea. Mimi mbaya, wazuri ni nyinyi. Si niko mbali tayari, tatizo liko wapi? Basi niache na huu ubaya wangu, mtu wa Mungu, focus na watu wako wema ulionao. Mimi mbaya, niache jamani, mpaka leo hauchoki? Zama akaamua kumjibu Faiza kwamba mimi mbaya, mimi sijui nyoka, mimi mshenzi, mimi na tabia mbaya, mimi nyoka, mimi nani? Basi sasa tayari urafiki umeshaisha, niko mbali na wewe. Uchoki tu kila siku kunizungumzia? Akawa amemjibu vile. Akaona haitoshi, akaenda akaandika waraka, kama ambavyo unamjua Zama ni mzee wa waraka. Akasema kwamba hii chuki mbona kama kubwa sana jamani, nipumzisheni jamani, nimeondoka kwenye maisha yenu peaceful. Mmeongea we, sikuwahi kujibu, nipumzisheni jamani, nipumzisheni, mbona mnanibebesha mizigo hivi? Huyo mtoto anayesemwa mbona hata sura simjui, zaidi ya kusikia kutoka kwako muhusika ukinihadithia.
Au unasahau kwa sababu unaongea mengi? Na lini nilikaa na marehemu tukakuita watatu? Tangu lini? Mbona muongo hivyo? Au kwa sababu siongeagi? Hivi ni hili tu au kuna jingine? Huu urafiki mbona umeshaisha muda? Mpaka leo hujamaliza tu kusema? Au kwa muda wote tulioishi ina maana sina ya kusema kweli? Ni msahaulifu kiasi hiko? Nimekaa kimya kusudi kwa sababu sitaki tena. Naendelea na maisha yangu, endelea na maisha yako na watu wako wazuri. Mimi mbaya, niacheni. Too much sasa. Kila kitu Zama this, Zama that. Nachoka jamani. Akaa anasema kwamba huyo mtoto ambaye Faiza anadai alipelekewa ili kumpeleka mahakamani, mbona hamjui hata sura? Kila siku amekuwa tu Zama kafanya hichi, Zama kafanya kile, wamkome kwa sababu kama urafiki ulikwisha kuisha muda mrefu. Kila kukicha anasema Faiza atakuwa na chuki. Baada ya kuandika vile, Faiza akaja kumjibu akasema kwamba ngoja nikukumbushe kuhusu huyo mtoto. Nilipotoka mahakamani mara ukaja ukanichukua mimi dada zangu kunipeleka pale petrol station ya pale Victoria, ukaniitia huyo mtoto na kumhoji, anaitwa Sevano. Ukawa unakazia alivyofanana baba yake pale kijiweni, walikuwa wanamuita Sugu, na uliwahi kuniambia aliwahi kuja sehemu ulipokuwa ukifanyia kazi ukamuhoji akiwa anamtafuta baba yake, lakini hukuweza kuirusha hiyo interview. Leo humjui? Sema leo nimejua kumbe una uongo kukana, ukweli unao. Fikiria taratibu, utakumbuka polepole. Akaendelea kuandika kwamba halafu ukisema huachwi inaonekana kama unafuatiliwa sana. Hapana, ila hili linanihusu na uishi kunishangaza. Nina mengi ila nimechagua hili kwa sababu limenigusa. Kutengeneza urafiki na ex wa aliyekuwa rafiki yako, huo ni ubaya. Kosa katalao bado ni zito, linaendelea huko, watu wamekuwa wakitoa maoni yao, huyu anasema hichi, huyu anasema hichi. Ni upi mtazamo wako katika hili? Kuna kosa Zamaradi kumuita Sugu kaka au kuwa na ukaribu na Sugu kwa sababu tayari yeye na Faiza urafiki umeshaisha? Je, mtazamo wako ni upi katika hili? Acha komenti yako sehemu ya comment, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu BORAMEDIA, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Bye bye.